Wateule wa tume ya uchaguzi nchini sasa wanasubiri kuapishwa baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha ripoti ya kamati ya haki iliyowapiga msasa wiki iliyopita. Makamishna hao sasa wakitarajiwa kuanza kibarua cha kujiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao, huku kibarua cha kwanza kikiwa kubaini endapo kuna maamuzi yaliyofanywa na makamishna watatu wa sasa ambayo yalikuwa kinyume cha sheria.
Ni katika kikao hiki maalum cha bunge la kitaifa ambapo ripoti ya kamati ya haki na sheria iliyoidhinisha kuteuliwa kwa watu wanne waliokuwa wakimezea mate nafasi katika tume ya uchaguzi IEBC iliwasilishwa.
All the nominees have exhibited impressive knowledge, understanding and passion for the mandate of the IEBC.
We do not want to see a commission that deals with matters and in an opaque manner, in a secretive manner that would leave a lot of speculations.
Kuidhinishwa kwa Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya, kwani mahakama ya rufaa ilikuwa imeonya kuwa tume hiyo ilivyo sasa na makamishna watatu haikuwa na idadi inayohitajika kufanya baadhi ya maamuzi. Hili likiwa suala la dharura, kwani imesalia chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Na tunaamini hawa walioteuliwa wataweza kuonyesha maadili mema, maadili ambayo yataleta thamani zaidi katika mambo ya uchaguzi na mipaka, maadili ambayo yataweza kuzuia ghasia na michafuko.
And this House must go ahead and bring a legislation to the effect that we don't give this kind of jobs to cowards. That when the seat is too hot, you take the next flight. That should not be the case.
Hata hivyo, kuna baadhi ambao wamenukuliwa awali wakitaka Chebukati, Molu na Guliye kung'atuliwa ili tume iwe na wanakamati wapya, wakidai hawakuendesha uchaguzi uliopita vyema.
You presided over an election that has actually set a history in this continent. Then do you think morally it is justifiable for you morally to preside over another election?
Let us not discuss 3 against 4. Let these 7 people move as one team and give this country free, fair, credible, and peaceful election.
Kati ya majukumu ya kwanza kwa tume hiyo ni kuhakikisha sajili ya wapiga kura inaboreshwa, kutoza zabuni ya vifaa vitakavyotumika katika uchaguzi na kuhakikisha kuwa nyadhifa ambazo zimekuwa na pengo zinajazwa ili gurudumu la tume hilo liende sawa sawa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.